Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu maana nimeamka nikiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Naomba dakika mbili tu, hiyo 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 ushuhuda. Bwana Yesu kaso. Ni wimbo wa dakika mbili hizo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo huu ni kwa sababu nimesikia ni sauti kwamba inasema kwamba kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Haleluya. Utanipokea jinsi utakavyosikia. Usifurahie anguko langu, neema ya Bwana imenibeba. Watumishi wa Mungu, ninaomba wapokee hiyo kwa sababu ndio ushuhuda yao, ndio nimesikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutapiga makofi kwa sababu kuna neema ya Bwana iliyowatendea. Piga makofi yako basi. Usifurahie anguko langu, neema ya Bwana imenibeba. Usifurahie anguko langu, neema ya Bwana imenibeba. Imenibeba, imenibeba, neema ya Bwana imenibeba. Imenibeba, imenibeba, neema ya Bwana imenibeba. Imenibeba, imenibeba, neema ya Bwana imenibeba. Ikiwa chini imenibeba, imenibeba, imenibeba. Ikiachwa imenibeba, imenibeba, neema ya Bwana imenibeba. Neema imekubeba hata na wewe, imenibeba, imenibeba, neema ya Bwana imenibeba, hiyo neema imenibeba, neema ya Bwana imenibeba. Watumishi wako umewapenda, na neema yako imewabeba, hiyo imewabeba, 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 imewabeba. Neema ya Bwana imenibeba, neema ya Bwana imenibeba. Pigia Yesu makofi, maana watumishi wa Mungu wamebebwa na neema ya Bwana. Mungu awabariki. Huo ndio ushuhuda wa madhabahu.
Haleluya. Haleluya. Basi kanisa la Bwana, ninawasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nimeokoka, Kristo amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekaa muda mwingi, mimi ni mshirika tu wa hapa hapa. Nimekaa muda mwingi sijafika kanisani, ni kwa sababu ya udhaifu katika mwili wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wiki iliyopita ambayo ni wiki hii, ilikuwa ni Thursday, Mungu akawa amenitembelea akaninenea katika nyumba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa katika maombi hiyo wiki kuanzia tarehe 1 nikawa namlilia Mungu nikiambia Mungu, mimi nimechoka kukaa kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Nimechoka kufinyiliwa na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Nimechoka na magonjwa katika mwili wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa namlilia Mungu tarehe 1, nikamwambia Mungu nimekataa. Tarehe 2 nikamwambia Mungu nimekataa. Tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12 nikawa katika maombi pamoja na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ninaomba, tulikuwa tu kwa room, tukawa tunaomba, tukaomba tukamaliza, wakatoka wakaenda. Nikabaki na mtoto mmoja, akaniambia mami, mimi nasikia tuendelee kuomba. Mimi nilikuwa nimesikia kuchoka, lakini mtoto ananihimiza, mami nasikia kuomba. Sasa yule mwingine alipoenda kulala akaniambia mami nasikia tumbo. Nikamwambia nini wewe ende ulale. Tumbo inaniuma, akaanza kulia kwa uchungu. Tumbo inaniuma, nasikia kama tumbo inafura. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliponiambia hivyo, nikaamka mimi na yule mtoto wangu nikasema twende tukamwombee. Sasa nikamwekelea tu mkono kwa tumbo nikaomba, alafu tukatoka na yeye nje, nikamwambia hebu ende ujisaidie. Wakati alipoenda kujisaidia, Kitu alichokitoa katika tumbo lake ilikuwa ni tembe mbili za maharagwe zilizoshikana, zimekuwa twins, zimeshikana, hazina hata uchafu wowote, zimekauka kana kwamba hakunywi maji. Sasa mimi nikasema, mimi magonjwa kwa nyumba yangu nimeambia Mungu siyataki. Huu mwaka unaoanza, huu mwezi unaoanza, nimeambia Mungu sitaki magonjwa katika nyumba yangu. Mimi nimekataa magonjwa. Nimeteseka kwa muda, kwa miaka miwili, nikipata shida ndani ya nyumba yangu. Nikamwambia Mungu, mimi nimekataa magonjwa ndani ya nyumba yangu, nimekataa magonjwa. Wapendwa, mimi nilikuwa siwezi kutembea kwa muda, nitembee kutoka hapa mpaka pale, nilikuwa nasikia roho inapika, yaani inataka kama inafanya kama inataka kutoka. Nikienda naambiwa ni pressure, ninakunywa madawa ya pressure, nasikia tu hiyo hali iko tu inaendelea, roho inapiga, yaani saa ingine inafanya tu mpaka nasikia we, ni shetani gani huyu? Lakini mimi nikawa najinyenyekea tu kwa miguu nikisema, Baba, mimi nahitaji uponyaji, nataka kulea watoto wangu, nataka nikae na watoto wangu, sitaki watoto wangu wapate shida vile baba yao alipata shida, aliachwa na wazazi wake akiwa wadogo. Mimi hiyo hali kwangu mimi nimeikataa. Nataka nilee watoto wangu, watoto wangu niwaone wakisoma, nione watoto wangu wakitoka, wakipata kazi na hata kupata nyumba zao. Hiyo ndio Mungu ninahitaji. Sasa nikawa nanyenyekea Mungu, nikawa nanyenyekea Mungu. Wakati tulipokuwa tukiomba, nikasikia sauti ya Mungu ikinena na mimi, nikageuza hata lugha, nikawa naongea na lugha zingine za kitofauti. Mungu akisema tuinuke pamoja na familia yangu. Siku ya Alhamisi Mungu akasema amka na utoke uende utangaze ukuu wa Mungu. Alhamisi nikatoka, mvua ilianguka ikiwa inanyesha, nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia niingie kwa maombi. Nikaanza kuomba, niliomba mpaka saa 4. Nilipomaliza kuomba mvua ilikuwa imeisha, watoto wangu wakaniambia tutoke mami twende. Nikasema haya twende. Tulianza safari. Nilikuwa nasikia uzito wa mguu, kifua nilikuwa nasikia maumivu, nasikia yani sina nguvu, lakini nikasema Mungu, mimi nataka nione ukuu wako. Vile Mungu ulivyoniambia nitoke na nitangaze ukuu wako, mimi nataka nifike pale Mgamboni na niseme ukuu wa Mungu vile Mungu amenifanyia. Nimekaa kwa muda sijafika hata madukani, kazi yangu iko madukani, lakini nimeshindwa, sina nguvu, sina nguvu kabisa, yani nimeshindwa. Mungu sasa nataka Mungu unipatie nguvu, nitembee, nifike pale Mgamboni, niingie maduka kwa maduka, kwa majirani wangu ambao nilikuwa naishi na wao, niwatangazie ule ukuu ambao Mungu amenifanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Nikatoka nikaanza safari. Nilianza tu nikiambia Mungu, ninakuhitaji Jehova, nitie nguvu Mungu. Nikipanda tu milima ninasema Mungu ninakuhitaji Baba, nitie nguvu ndani ya huu mwili, ninahitaji Roho Mtakatifu aweze kunisimamisha na nifike pale madukani na nitangaze yale makubwa ulionifanyia katika mwili wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikafika. Wale waliokutana na mimi njiani walifikiria nimeamkwa na wazimu, walifikiria huyu mama amechanganyikiwa, mkambolewa kwa Yesu. Lakini kusema ule ukweli wa Mungu, nilikuwa ni mzima tena mzima 100%, nikawa niko normal. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema Mungu nitie nguvu. Nilifika pale madukani, hata mahali kwa kazi yangu iko sikuangalia mbele pale, hata bwanangu mwenyewe Mungu alimtoa hakuniona, maana angeniona angenisimamisha, angesema labda namwaibisha, lakini Mungu alimtoa akatoka, akawekwa kando. Mimi nikapita nikisema Baba Mungu wangu, rikalabosika my dear Lord, you are my God, nikolabosai. Nikaendelea tu nikisema Mungu nena pamoja na mimi, nitie nguvu Jehova. Mungu akanitia nguvu, nikafika pale sokoni. Walikuwa wanauliza mkambolea kwa bonaki, mkambolea kwa bonaki, lakini Mungu alinifunga masikio. Nikawa nasema ukuu wa Mungu, ile yale Mungu aliyenifanyia. Yaani neste shukuru Mungu kibora chao cha kwa nekati. Nafika aha kwa muda mlache nsifikie. Nashukuru Mungu. Mara ya mwisho kutembea nilitembea nikiwa na matanga pale nyumbani kwetu. Ndio nilifika mara ya mwisho pale. Nikawa sieni, niliporudi tu nebebi kwa Antoni. Sina nti. Hata huyu mwangu huyu aliniona pale, aliniona vile nilikuwa mdhaifu tukiwa kwa matanga pale nyumbani. Yaani nilikuwa sina ile nguvu, hata za kulia nilikuwa sina. Wazazi wangu walikuwa wanashangaa, kwani Tu nikililia Mulungu neke ndigi Mulungu nioreshe tu, yani ishi ndivyo nabemanya Mulungu dimakunioresha, maana nabemanya Mulungu nomo daktari wa madaktari, yeye ndiye mganga wa waganga, hashindwi na lolote. Nikaanza Mulungu okachemolera imoni nenda vikwandoni nikaka kwa muda ndo mwa poenda kazini uchaoka na stress ngolo yake ndine amani wamepotea shida yake ili wanabapoweka na stress, lakini Mulungu kanzera niko pamoja na wewe. Hiyo Thursday Mungu akanena, hiyo Wednesday usiku Mungu akaniambia ameniponya na akaniambia inuka, inuka na utoke, inuka na utoke na utangaze. Ndio maana Thursday nikatoka nikaamka na wazimu wa Roho Mtakatifu, yaani nikatoka nikatangaza ukuu wa Mungu, yale aliyenifanyia nikayasema yote. Nikasema Mungu, nilipomaliza tu, nilimaliza saa 10:30 na nikaanza safari saa 11 nikarudi nyumbani pamoja na watoto wangu. Walinipigia simu, mamangu alikuwa anafanya ai ai maskini mwana wako ai nikibele namkabia simu kila pata ripoti fuma hao mwandumu wako ashe waka mwa Flora wako ashe ondani mwana osindelila ukigamba ngira mtu wako kwa nisu, lakini sisi ushingishe ndukie mwandu neka na roho Mulungu no mwana osidele dani neni moni no mwana osidele sukuma no mwana osidele bonye nibonye mara kuifane buja nitangaze kuja mkuu unibonyere. Maana kwa akili zangu mimi, kwa mzazi wangu, kwa watoto wangu, hata kwa mume wangu, hata kwa baba yangu aliyenizaa hangeweza, hata daktari mwenyewe hangeweza. Nenda mpaka kwa daktari kushangalenda kwa kila wakati nasikia kibini. Aliponiona nilifika tu kwake nikamwambia daktari, nimepona. Daktari, nimepona. Hivyo tu ndio nilikuwa namwambia daktari, umeng'ang'ana na mimi ukinipatia madawa. Nitakaposikia tu shida tu nilikuwa nakimbilia kwake, ananipatia madawa. Lakini juzi nilirudi kwake na ushuhuda nikamwambia daktari, nimepata uponyaji. Nilikuwa napita tu nikamwambia daktari, nimepona. Nimepona daktari. Hivyo ndio nilikuwa namwambia, na kweli nimepona. Sasa niko huru. Asubuhi shetani wasije kunivalia, ukanitatiza huku mwindi, nawesikira sina ndii mkono, kifua nawesikira sina ndii. Nikakaa nikabia kabuya bulini, nikigamba ai unzima ama nenda kuike kanseni. Nikagamba ata nabefuma, nafuma ndweni asha saa 4:30. Natima kulola pikipiki nikasoma, nimeng'ang'ana na mlima nikipanda, nendafika tu ashika bali msalamu nasikia ngola ntika ti na we hii kwisha, lakini nikagamba Mulungu koko chenga na imoni na utanifikisha na nitaenda, naenda mpaka nikafika Makeni, nenda fika Makeni akapata pikipiki na ngashoka na nifika ana changalamo nafuma kila mwandu alinga ata namangira abantu ba station ngo mkwabona ngo befuma nafuma kila mwandu alinga nikiona position ya mbi wako kuya position na ulipo nakafuma nikacha kabonga mtumishi aliponishika tu hivi nimesikia tu nimekaa sawa na sasa niko sawa sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asubuhi ya leo nimeamka nimeokoka, namshukuru Mungu kwa majina ni Agrikona Mwabile. Najua juzi ushirika ulikuwa kwangu. Ninashukuru kwa wale mliofika. Mungu awabariki na awatendee mema. Ushuhuda nilio nao, najua nilikuja hapa mwezi wa 3 nikiwa na machozi kwa ajili ya watoto. Maana mimi nilikuwa ni kama nimekataliwa na watoto. Watoto nilikuwa na vijana wakubwa wawili, lakini kama walipotea, maana simu hawapigi, kuja nyumbani hawakuji. Sasa hivi mmoja na miaka 4 sijamuona kwa macho, lakini namuona kwa simu kupitia kwa mchungaji. Mchungaji ubarikiwe na Mungu azidi kubariki. Katika madhabahu haya wapendwa, yamenibariki na ameniona amenisongeza mahali pengine. Na ninashukuru kwa wale wote mmeteuliwa na mchungaji kuhudumia watu. Mungu awabariki. Maana wale mliofika mahali pale hakika mliomba na mbingu zikakubali, pale watu wa Mungu waliingia na nikamuona Mungu. Haki mbarikiwe na mbarikiwe. Maana hata hiyo kuanzia mlipotoka nikaanza kupata ripoti za watoto. Mmoja akanipigia akaniambia, mama, nimeitwa mahali pengine, sasa hivi ninaenda. Mwingine juzi akanipigia tena akaniambia, mama, sasa hii tumepakia, tuko safarini. Kwa hivyo wapendwa, nashukuru Mungu wa madhabahu huyu kupitia kwa wachungaji, kupitia kwa watu unaoombea watu. Kwa hivyo unayekuja mahali hapa usijidharau. Haki ninaamini Mungu kwa mahali hapa. Maana nilikuja mimi mkataliwa, nikasema kweli Mungu mahali pale sipendeki, Kwani hapa kweli sitapendeka? Lakini nashukuru katika madhabahu haya kuja tu kuyalilia na kumwambia Mungu nikubali, nimekubalika kupitia kwa watoto. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki, na wale mmejitolea kutumikia Mungu, haki simameni. Usisikie watu, sikia sauti ya Mungu na uitii. Mbarikiwe na Bwana. Kwa majina ya Kikola Mwadime, muendelee kubarikiwa.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana ukaso. Na mimi nashukuru Mungu na lale nikirie Yesu ni Bwana. Mmenizoea na ushuhuda, lakini leo sijakuwa na ushuhuda. Niko na ujumbe. Na munisikize kwa makini sana. Nitaongea kwa dakika chache. Munisikie ndio kaweze kunielewa. Bwana ukaso. Na wangapi walikuwa kanisani juzi? Mlikuwa mkanisikia nikitoa ushuhuda. Bwana ukaso. Niliporudi nikaketi, nikasikia sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ikaniambia, hapo umeketi, geuka uangalie chini. Bwana ukaso. Na nikageuka kidogo tu na nikaangalia chini. Nilipoangalia chini kuna kitu nilikiona. Bwana ukaso. Na kile kitu nilikiona hata leo kiko. Siacha basi nikichukue. Bwana asifiwe. Nikaona. Mmeona nini? Mwaona ki? Bwana ukaso. Mimi ni mwalimu, ningekuwa naweka max maybe out of 10, ningewaekea max 5 out of 10 kwa sababu hamjapata. Answer ni ni mwavuli wa kala, ni mwavuli ukosere, ni mwavuli aliyechakaa, ni mwavuli wa zamani, ni mwavuli aliyechoka. Sauti ya Mungu ikaniambia, enda ununulie huyo mama mwavuli. Bwana ukaso. Na nashukuru nilienda nikafanya hivyo. Bwana ukaso. Uhu nyangu wapo. Nikichungu chapo kibaya sana. Angu upokea mwavuli mpya. Bwana amekuona na amekataa usiendelee kuja na huyu mwavuli, ukaendelee na Mungu amekubadilishia mwavuli.
Ameniona, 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 ameniona.
Ameniombea baraka nyingi sana. Ameniombea baraka nyingi sana. Yale maneno ambayo amenitamkia pamoja na watoto wangu, namshukuru Mungu. Ilipofika Monday, nikiwa nyumbani kwangu, nikawa nauliza Mungu, Mungu, lakini hivi huku unataka unifundishe nini? Ulikuwa unataka tu ninunulie nyanyangu mwavuli. Mungu si unifunulie zaidi. Mungu akanifunulia. Akaniambia, enda uambie watu kanisani waombe wapewe macho ya kiroho. Bwana ukaso. Tuombe tupewe macho ya kiroho. Tuko na macho lakini hatuoni. Ni kama vile kila siku namuona nyanyangu anakuja na mwavuli. Namuona mwavuli lakini tena kama simuoni. Ningekuwa nishamnunulia kitabu. Lakini vile hatuna hayo macho ya kiroho, hatuwezi kutambua. Sauti ya Mungu ikanielezea, kuna mambo yanaharibika pale manyumbani kwetu lakini hatuoni. Tuombe Mungu atupatie macho ya kiroho. Tutaona mambo pale nyumbani kwetu na hata tukija kanisani mambo yatakuwa vizuri. Kwa sababu kanisa linaanzia pale nyumbani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mimi pia niko na ushuhuda, na kwa sababu muda mmemaliza nyinyi wenyewe, Kwa hivyo hata mimi mtaniacha nishuhudie. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani nimshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya baraka ya uzima aliyonipatia. Jina la Bwana libarikiwe. Ama natamani nimshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya baraka ya uhai aliyonijalia. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla kwanza niendelee, majina kamili wananiita Mwamburi Kimbio, alafu nimeokoka, ninampenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini kanisa nimesema natamani nimshukuru Mungu? Kwa sababu Mungu amerudisha amani ya moyo wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ama Mungu amerudisha furaha ya moyo wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu nimeteseka muda mrefu, ijapokuwa mko hamjui. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nimekosa amani kuanzia mwezi wa 8, wa 9 mpaka wa 10. Sasa hivi tuko mwezi wa 11, ndio nimesikia amani imeingia kwa moyo wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sikuwa ninajua ni nini kinanikosesha amani, kwa sababu nilikuwa ninakaa alafu nasikia nimekasirika. Jina la Bwana libarikiwe. Na sijui maana sijakosana na mtu. Sasa najiuliza ni nini kinanikasirisha, niko na hasira mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine kaniambia nende nimwambie mama aniombee, lakini bado nikimwambia mama ataniuliza wakasirikia nini sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Na sijakosana na mtu. Sasa hiyo hali ikaendelea wapendwa, mpaka ikaanza kuniletea sasa kiburi sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, hakuna kitu kibaya kama kiburi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ukishapata roho ya kiburi utaanguka katika wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kawaida yangu nakaa tu mtu roho safi. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nakaa mtu roho safi tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini sasa hiyo kitu ikaanza kuniletea kiburi. Sasa nakaa wakati mwingine na kiti. Sasa watu wakiniambia kitu naona kama wananisumbua. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nikipigiwa simu nyumbani na watu nikiambiwa jambo nifanye, hata pengine ni mama ama baba. Sasa wakati kitambo nilikuwa nafanya vizuri, lakini nikipigiwa kwanza itokee kwamba ni mambo na pesa. Hivi sasa nimekasirika kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hiyo ikaendelea ikanitesa mpaka ikafika wakati sasa ikafika sasa wakati watendakazi, sasa tuko na watendakazi wakiniambia nifanye jambo nitafanya, lakini kwa kujilazimisha, moyo wangu hauko, maana naona kama wananitatiza. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka ikafika mahali sasa shetani akaanza kuniletea yale mambo ya zamani vile nilikuwa nafanya, kwa sababu mimi nilivuta bangi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi pia nilikuwa mkora na nilikuwa mwizi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa shetani akaanza kuniletea ile starehe za kitambo sasa, mpaka nikaanza kufikiria. Roho ingine ikaniambia, ama Mwamburi, urudie mambo yako yale ya zamani. Jina la Bwana libarikiwe. Roho ikaniambia, vunja mfupa kijana, bado meno iko. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tuombeane. Nilibaki hivi hivi kidogo tu, nilibaki hivi nianze kurudia yale mambo yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka nikaanza kuletewa picha za kitambo, kwa sababu mimi nilikuwa kana rasta, rasta zilikuwa zimefika hapa. Sasa nilikuwa navaa zile kofia za rasta kala, alafu na hapo kwa mkono machini machini na hapa. Nikaanza kuonyeshwa vile nilikuwa nakaa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana nilikuwa nimesumbua kweli wapendwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nikaanza kuletewa hayo mambo. Sasa ikafika siku moja watendakazi wakaniambia, tunataka tutembelee mshirika mahali fulani tukampelekee ushirika. Jina la Bwana libarikiwe. Nikakubali. Asubuhi ikafika, dada Verity akanipigia simu akaniuliza, Mwamburi umefika wapi? Nikamwambia mimi siendi, maana kiburi kimejaa. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia niko busy, lakini sikuwa busy, radarada zangu tu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikakataa kwenda. Sasa usiku wakaenda, usiku ikafika sasa nikalala. Sasa nilipolala nikaonyeshwa watendakazi wote pamoja na pastor, tuko na mama. Sasa kuna mlima mrefu sana wapendwa. Nikaonyeshwa mlima huko juu ni mrefu sana. Ukikaa huko juu ukiangalia chini ni mbali, na ukikaa huko chini ukiangalia huko juu pia ni mbali bado sana. Sasa mama akatuambia tupandeni. Sasa mama akaanza akapanda kwa mlima akafika huko juu. Watendakazi pia wote wakaenda huko juu. Sasa mimi nikabaki hapo chini. Jina la Bwana libarikiwe. Najaribu kupanda, lakini sasa nang'ang'ana, nikafika katikati, mlima ni mrefu, nikafika kama katikati hivi, nikarudi chini, nikaanguka chini. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watu wako kiroho tayari wameshapata jibu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikarudi chini, nikaanguka. Sikukufa moyo, nikainuka tena, nikawaangalia wako huko juu sana. Sasa nikaanza tena kupanda, nikaona mti hapo katikati kwenye nilifikia sasa. Sasa roho ikaniambia panda, alafu ukifika hapo katikati ushike huu mti, alafu itakusaidia. Sasa nikang'ang'ana, nikapanda, nikafika hapo katikati, nikakamata huu mti. Nilipokamata huu mti, huo mti pia ukang'oka na mzizi. Jina la Bwana libarikiwe. Nayo mpaka chini. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikasema sasa nikakosa tumaini kabisa. Nikasimama sasa nawaangalia vile wako pale juu, na pale juu kunaonekana tambarare nzuri, kunaonekana green, kunaonekana vizuri. Sasa mama akaambia watendakazi, haya twendeni. Sasa watendakazi wakawa wanazubazubaa kama wanaangalia, wanataka kumwambia bado Mwamburi hajafika. Ndio mama akaangalia huko chini. Mama alipoangalia huko chini akaniona, akaniita baba. Sasa nikaangalia, akainua mkono, akanyosha mkono, nikashika ule mkono, alafu akanivuta, akanirusha pale juu kwa watendakazi. Sasa nikajipata nimeruka pale kwa watendakazi. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wako kiroho bado wanaelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wale wanakaka kiroho wanajua ni nini kilikuwa kinaendelea. Sasa niliporuka pale juu ndio nikashtuka sasa, maana nilikuwa katika hali ya usingizi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa niliposhtuka roho ikaanza kupiga sasa. Sasa nikaketi kwa kitanda nikafikiria kama dakika moja hata ikuisha. Nikawa nafikiria kwani hii Mungu inamaanisha nini? Nikasikia sauti sasa, maana nilikuwa naangalia sasa siko kwa usingizi. Sasa nikasikia sauti imeniambia, Mwamburi umeanguka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa niliposikia hiyo sauti nikasema hata kama nimeanguka, nimeamka sasa mara hiyo hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikutie mtu moyo, mtu wa Mungu, hata ukijipata mahali umerudi chini kiwokovu, usianze kuzubazuba pale chini, inuka tena na uanze kuendelea na safari, maana hii safari ya wokovu ni rabaraba, ni safari haitaki watu wa kuzubazuba. Jina la Bwana libarikiwe. Hii safari inataka watu wa kwenda mbele. Sasa nilipoamka nikasema hata kama nilianguka, maana mambo ni mengi katika hii dunia, lakini nimeamka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nikiwa katika hali hiyo nikaamka sasa, nikasema nitaamka na nitaendelea na safari. Sasa nikapata kitu wapendwa. Unajua wapendwa, hakuna mtu anapenda aanguke. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni vile inakutaka mtu. Mambo katika hii dunia wapendwa ni kuombeana. Na mara nyingi watu wanafikiriaga eti wale watu hawajaoa ama hawajaolewa wao ndio wanafanyaga dhambi. Hapana, hata wale wale wako na mabibi inawezekana mkafanya dhambi na mkaanguka bado. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ukiona mwenzako ameenda chini usifurahie, lakini muombee Mungu amuinue tena. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingi tunaomba Mungu atusaidie, atufinike na sengenge ya moto ili tusiingie katika majaribu. Lakini ukilala katikati ile sengenge ya moto, baridi itaingia katika ile sengenge ya moto na tayari adui ataingia, mtabaki mko watu wawili pale ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikuulize, umejipata mahali na uko mtu mbili? Jina la Bwana libarikiwe. Na mko tofauti tofauti. Kama ni wewe mtu wa Mungu utafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo ndipo mtu anaamua anasema, haleluya, wewe Mungu unanijua vyema. Jina la Bwana libarikiwe. Na msifanye eti nyinyi mmeokoka sana, lakini ni kumwomba Mungu atusaidie na atusimamishe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Naendelea kumaliza, nataka nimalize. Mimi kawaida yangu sichukua muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi namalizia, lakini nataka nikutie moyo katika neno la imani. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu hapa ndani nikiangalia ni watu wengi wanapitia majaribu, ni watu wengi wanapitia changamoto, changamoto kwa watoto, changamoto kwa mume wako, changamoto kwa mume wako. Wakati mwingine tunatamani tutoke kwa hiyo ndoa, lakini nataka nikutie moyo nikwambia kwamba usiwahi kata tamaa, kwa sababu nikisoma Yohana 5:5 maandiko yananitia moyo. Maandiko yanasema, na hapa palikuwa kana mtu mwenye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Hata kama mimi nimechapa vile, lakini hiyo ni miaka nyingi, bado sijafikisha miaka 38. Maandiko yanasema hivi, Yesu alipokuwa anapita na hapo akamuona, naye Yesu akijua wazi ya kwamba huyu mtu amekuwa hapa kwa muda mrefu ama kwa miaka mingi. Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Lakini shida ya yule jamaa ni kama alikuwa anatamani watu wamuone ili wamsaidie ile shida aliyonayo. Usitamani watu wajue kile unachokipitia, lakini tamani Mungu wa mbinguni aelewe shida ya moyo wako, kwa sababu Mungu akijua kile unachokipitia, Mungu atakusaidia. Maandiko yanasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako alafu uende. Namuona yule jamaa amesimama pale pale, amejitwika godoro lake, sasa ameanza kupiga watu watu akiendaga, na hivyo ndio imeenda.
Bwana asifiwe. Salimia wote. Leo nimepata mambo mengi. Washa tu.
Haya jamani, kitabu chenyu kwa kuchako abone ndegeko rahisi lakini itondedele lakini ndegeshina mwana wa mo mara bona hai ndegeshina bona sigalaka sego sego bana tonedele sasa model rondi alo ndegeko rahisi mama ngojo isi.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wachungaji, kwa mzee wa kanisa na kanisa yote na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu nimeokoka, nampenda Yesu. Sina mengi, ni ujumbe mfupi ambao nimenenewa nikiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wanaenda kwa ushirika, hakikisheni hamkuli chakula. Mmeambiwa mtembee mkiwa kwa maombi, maana kila nyumba ina mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Si kwenda kukunywa chai na maandazi, mnaingia kwa maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe nimeambiwa na Mungu niwaambie wapendwa, maana kila boma lina vile ilivyowekwa msingi yake. Kwa hivyo msimame katika maombi ya kufunga, msiende mkiwa mmekula chakula. Mnafaa kuingia maombi ya kufunga ili mkapate kupambana na vita vya shetani. Ni hayo na Mungu awabariki.
Haleluya. Nimesikia mambo haya Mungu vile anafanya. Labda kuna mgeni nimemwacha. Mgeni yeyote, sije kawa nimekuacha nje. Hakuna. Hakuna. Mgeni ni baraka, hatuwezi mwacha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mgeni sana. Nafikiri mwaka wa 2024 mwisho mwisho nilikuwa hapa, tukashiriki ibada pamoja chini ya mwaliko wa madamu wangu, Madamu Eda. Mimi niko chini yake, ni mwalimu na nilipata mwaliko kupitia kwa Madamu Eda na nikafika hapa na nikabarikiwa. Na nilikuwa mgonjwa sana, lakini huyu Mungu wa mbinguni anaendelea kumpigania. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuja hapa na nikasalimiana mkono kwa mkono na mchungaji, niliporudi nyumbani kukaja mtu na hakujua kama nilikuja hapa. Alikuja tu akaniambia, ta, nimeshindwa, nimeshindwa. Aliporudi nyumbani sikujua alishindwa na nini, na mimi nikamwambia, wewe mwenyewe ndio unaniambia umeshindwa, sijui umeshindwa na nini, sasa nenda ujichunguze. Alipoenda alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo naendelea kumshukuru Mungu, na wiki hii nikawa namwambia Mungu, karibuni sijaenda tena pale kwa na Kirirwa. Nikaona asubuhi Mungu akinipa nguvu, nikaona nikuje tena tushiriki ibada pamoja. Nimetoka Mghandi.
Amen. Wale wote wamesimama hapa mbele kwa ushuhuda, Mungu si awabariki. Tusimame sote, wale waimbaji waje waimbe nyimbo mbili, afu wakaribishe mchungaji. Tusimame.
Haleluya. Haleluya. Wakati wa neema ni leo, wakati wa neema ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka. Wakati wa neema ni leo, na wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka. Wakati wa neema ni leo, na wakati wa furaha ni sasa.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita,
Hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita,
Inua kinywa chako kwa sauti kubwa.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Fungua tu kinywa chako mbele za Bwana, mwambie Bwana anapowagusa wengine, mwambie Bwana sikupite. Nasema inua kinywa chako, sema jambo uweponi mwa Bwana, tamka maneno uweponi mwa Bwana. Tuko uweponi mwa Bwana. Bwana anasema kwamba kupitia kwa kinywa chako, kinywa kina nguvu, kinywa kina uwezo, kinywa kinaweza kufanya. Ambia Bwana unachokitamani, ambia Bwana unachokitamani katika kilindi cha moyo wako. Sante Jehova, sante Mfalme, sante Bwana, sante Mfalme wa falme. Bwana, ninakupenda kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana wa mabwana kwa wema wako na fadhili zako Jehova. Bwana Yesu, tulipoingia mahali hapa asubuhi Jehova na mapema, Bwana tulikualika Roho Mtakatifu ukaweze kutembea pamoja nasi. Na Bwana tumekuona ukiwa nasi, tumekuona ukitenda makubwa, tumekuona Bwana ukitenda ajabu. Hata sasa Bwana twatamani mfalme ukatende zaidi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wako, atasimama mbele Bwana kuleta neno lako la uzima. Naomba Bwana ukamtumie ni chombo mikononi mwako. Bwana, naomba ukamsaidie, nasi Bwana Yesu ukaweze kutusaidia kwa masaa Bwana amebaki mfalme. Acha Bwana ukuu wako na rehema zako zikaweze kutembea pamoja nasi. Asante mwana wa Mungu, maana Bwana tuko tayari kulipokea neno lako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, na kanisa tuseme amen.